Masanja Television.
Yes, siku nyingine tena tunakutana kupitia Gospel Corner ndani ya Masanja TV. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, kwenda kukujuza yote ambayo ameweza kutokea hususan katika upande wa tasnia ya gospel nchini Tanzania. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Leo nina story nyingi ambazo zimefanya fresh. Story ya kwanza inamhusu Prophet Nicolaus Suguye ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kushanasi baadhi ya shuhuda ambazo kwa mwaka 2020 kwa upande wake anahisi ni blessing inayokwenda kudondoka kuanzia mwaka 2020 since day one tumeweza kutambulisha kutokea mwaka 2019. Nicolaus Suguye ameweza kuzungumzia kuhusiana na baadhi ya ushuhuda ambao ameweza kufanya kwa mama ambaye alikuwepo na matatizo ya ugonjwa wa ini takriban miaka 10 iliyopita alikuwa akimsumbua. So baada ya kupata maombezi kutokea kwa Prophet Nicolaus Suguye akaweza kupata unafuu, mwisho wa siku kurejea katika hali yake ya kawaida. Hiyo ni story ambayo inafanya fresh. Kwa upande wako unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho ulifanikiwa kukitazama kwa mwaka 2020 tukiwa ndo kwanza tunauanza mwaka 2020? Unaweza kwa drop comment yako kupitia Masanja TV zetu tukaja tukasoma kitu ambacho umeweza kutuandikia. Story nyingine ambayo inafanya fresh ni kuhusiana na mwanadada Miriam Mbepere ambapo yuko upande wake akinzana na baadhi ya wasanii ambao wametoka wanafanya fresh, lakini pia wana mashabiki wengi hususan katika mitandao yao ya kijamii. Kwa upande wake anahisi kwamba kitu ambacho anakifanya wasanii hao hapo kujivuta ama kunata, mwisho wa siku kuwadharau watu ambao wanapatikana sehemu mbalimbali kutokana na kitu ambacho wanakifanya na kutambulika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa upande wake anahisi kwamba ni kitu tofauti ambacho wasanii hao hapo wanakifanya. Kwa upande wake anadhani kwamba ukiweza kupata nafasi ya kuwa msanii kutambulika kupitia mitandao ya kijamii, wewe ni kioo cha jamii, unaweza kuwafundisha na kukaa karibu na watu ambao wanakutazama kupitia kioo hicho hapo, kuweza kuifanya jamii iwe jamii bora, lakini pia jamii ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu kutokana na karama ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia. Miriam Mbepere design fulani hivi ameonekana kukasirishwa na tukio hilo hapa, akaamua kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram akishout out kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wanafanya mambo yao kutokana na kutambulika kupitia mitandao ya kijamii, mwisho wa siku bwana kuwadharau watu ambao wanawafuatilia mpaka inafikia stage wao wakifika katika nyumba za ibada wanachelewa, lakini pia muda mwingine hawafiki kabisa. Lakini jambo kubwa ambalo ameweza kulizungumzia ni kwa wao kuweza kutengeneza mazoea ama urafiki na watu ambao wana majina makubwa kupitia mitandao ya kijamii ambao wanaitwa mapapa, madadi na ishu nyingine kama hizo hapo. Alafu mwisho wa siku bwana wanawadharau watu ambao wameweza kuwatoa na kuwajenga kiimani. Hiyo ni story ambayo inafanya fresh. Wewe kwa upande wako unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinakukera, lakini pia upendezwi na watu ambao wanafanya nyimbo za Injili alafu mwisho wa siku bwana wanajivuta ama wanaringa wanapokutana na watu mbalimbali, lakini pia wanatengeneza crisis zao, matabaka yao wanakuwa mbali na watu ambao wanawafuatilia. Hiyo ni story ambayo inafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Gospel Corner. Leo nikaamua kupita nao uweze kuenjoy, lakini pia kuweza kufahamu kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Story ya tatu inamhusu John Kavishe. John Kavishe bwana, kwa mwaka 2020 ameweza kutubless, lakini pia anatarajia kutubless tena na ngoma lake jipya ambalo amelipatia jina moko tu la Ukiri. Ngoma hiyo hapo John Kavishe kupitia post yake ya Instagram anasema kwamba kwa mwaka 2020 design fulani hivi amepata bless, lakini pia anataka kutubless na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina moja tu la Ukiri, ambayo tayari ipo katika maandalizi ya mwisho kutoka kwa watu kuweza kufahamu, lakini pia kuenjoy flavor tofauti kutoka kwake John Kavishe, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Tanzania. Lakini hii hapa kubwa ambayo pia inafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii wa nyimbo za Bongo Flava anafahamika kwa jina moja tu la Ben Pol. Ben Pol tunafahamu kwanza, back in the day alikuwepo akiposti clip akiimba nyimbo za wadada, anafahamika kwa jina moja tu la Angel Bernard, lakini mwisho wa siku bwana watu wakaanza kushout out kwamba huyu jamaa bora akashaanza kuposti clip ya nyimbo mbalimbali za wasanii wa mziki wa Injili. Tutarejea siku moja Ben Pol akifanya mziki wa nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, akiama kidogo hivi kwenye nyimbo za Bongo Flava, afu mwisho wa siku akatuletea flavor ambayo inahusiana na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kama alivyo matarajio ya watu wengi, mwisho wa siku bwana Ben Pol akaweza kutambulisha ngoma lake jipya linafahamika kwa jina moja tu la Ebeneza. Ngoma hilo hapo bwana lina maazi ya nyimbo za kidini, alafu mwisho wa siku Limeweza kupokelewa vyema na watu mbalimbali kutokea tasnia ya mziki wa gospel nchini Tanzania. Bana, ni story ambazo zinafanya fresh kupitia Gospel Corner ndani ya Masanja TV. Mimi naitwa Jackson Victor Jambeli, much respect. Behind the camera anafahamika kwa jina moja tu, Evans Job ama Evans Kazi.
Masanja Television.
Unampata.